Yanga ina nafasi ndogo ya kuchukua ubingwa msimu ujao kwa sababu ya timu hizi tano. Ni vizuri zaidi kujua kwamba Yanga ina nafasi ndogo sana ya kuchukua ubingwa tena kwa msimu ujao kwa sababu ya hizi timu ambazo nitaweza kuzitaja, kwa sababu hizi timu lengo kubwa ni kuweza kuizuia Yanga na pia lengo kubwa ni kuweza kuchukua ubingwa msimu ujao. Kwa hiyo nimeweza kusogezea timu tano ambazo kwa Yanga itakuwa ni nafasi, yani itakuwa na nafasi ndogo ya kuweza kuchukua kombe msimu ujao. Timu ya kwanza kabisa ni Azam. Hii ni mojawapo ya timu ambayo ina hasira na Yanga na pia ni mojawapo ya timu ambayo uongozi wake umewekeza fedha nyingi na umeweza kununua wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya timu ambayo itafanya iwe sababu kubwa sana kwa Yanga isiweze kuchukua kombe msimu ujao. Na pia timu ya pili ni Singida Black Stars. Ni vizuri zaidi kujua kwamba Singida ni mojawapo ya timu ambayo inafanya vizuri katika ligi ya Tanzania. Lakini hii timu pia ni mojawapo ya sababu ambayo itaifanya Yanga isiweze kuchukua kombe msimu ujao, kwa sababu tunafahamu kwamba Singida Black Stars ni mojawapo ya timu ambayo wanapokutana Yanga unaona kabisa Yanga wanakuwa wana uwezo wa kuweza kuikabili Singida Black Stars. Yaani isipokuwa tu kwa sababu ya Singida Black Stars wanajiona kwamba wao ni timu dhaifu, lakini katika uchezaji wao wanacheza vizuri sana. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya sababu ambayo itafanya Yanga kushindwa kubeba kombe msimu ujao kutokana na timu ya Singida Black Stars. Na pia timu ya tatu ni timu ya Simba Sport Club. Hii ni mojawapo ya timu ambayo itaifanya Yanga isiweze kuchukua kombe msimu ujao, na kama itaweza kuchukua basi itakuwa imeponea chupuchupu sana kwa sababu ya hii timu, kwa sababu ni vizuri zaidi kujua kwamba Simba wana hasira na Yanga, na pia Simba kwa msimu huu wameweza kununua wachezaji wengi ambao ni wazuri sana. Kwa hiyo kutokana na hiyo itakuwa ni sababu kubwa sana ambayo itaifanya Yanga iwe ngumu sana kuchukua kombe msimu ujao. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kujua kwamba pia Simba ni mojawapo ya timu ambayo itakuwa ni sababu kubwa sana ya kuizuia Yanga kuweza kuchukua kombe la ligi. Na pia timu ya nne ni Kagera Sugar. Unaweza kuidharau Kagera Sugar, lakini mojawapo ya timu ambayo inaweza ikaizuia Yanga. Kila mechi wakiwa wanakutana wanabutuliwa. Kwa hiyo ni mojawapo ya timu ambayo inaweza ikaizuia au ikawa inaleta changamoto kwa Yanga kutoweza kuchukua ubingwa kutokana na hii timu ya Kagera Sugar. Kwa hiyo ni mojawapo ya timu ambayo usichukulie poa. Kama itakuwa yani kama itafanya vizuri kwa kuendeleza nani mchuano, basi itakuwa ni mojawapo ya timu ambayo itaizuia Yanga kuweza kuchukua nani ukombe la msimu ujao. Na pia timu nyingine ya mwisho kabisa ni Tabora, mojawapo ya timu ambayo inacheza vizuri sana na ni mojawapo ya timu ambayo inaiweza kuizuia Yanga isiweze kuchukua kombe msimu ujao. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hizi timu tano ni timu ambazo zinaweza zikaifanya Yanga kuwa na changamoto au kupata changamoto ya kuweza kuchukua kombe msimu ujao kutokana na hizi timu, kwa sababu tunajua kwamba timu moja inavyobana sana inaifanya timu ya Yanga isiweze kupata point. Kwa hiyo hizi timu zinaweza zikafanya Yanga zikose point, na pia zinaweza zikazipa timu nyingine nguvu za kuweza kupambana na Yanga. Kwa hiyo kutokana na jinsi ambavyo wataona wanaipiga Yanga, basi na wenyewe zile timu nyingine zitaamini kwamba inawezekana. Kwa hiyo hizi pia ni mojawapo ya sababu ambazo zinaweza kufanya Yanga isiweze kuchukua kombe msimu ujao. Kama unahitaji pia kupata mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na Yanga na Simba, hakikisha.